Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu, lakini ni kushukuru sana ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo basi kwa moyo wa dhati kabisa ni kuombe hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, na wewe pia unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani, lakini pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia endelea kuweka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kuu na kubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, ikiwa ni rasmi kabisa klabu ya Wekundu Msimbazi inarudi tena katika viwanja, kwa maana ya kurudi tena katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiuendeleza ama ikiendeleza pale ambapo iliweza kukomea. Lakini kujulisha tu pale ilipoweza kukomea, basi iliweza kukomea ikiwa na mwalimu Robertinho Oliveira, na sasa inakwenda kukianza tena kijiti hichi ama inakwenda kufungua rasmi tena kwa kucheza na Kagera Sukari saa 10 siku hii ya leo, huku ikiwa chini ya mwalimu mkuu, mwalimu mpya hapa namzungumzia Abdelhak Benchikha. Ni nini ambacho kitatokea pale Kagera? Basi usikose kufuatilia Zoomer Online TV, tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kocha mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Benchikha, aliweza kuzungumza na kueleza kile ambacho anakiahidi kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo ameweza kuongea na kusema kwamba, hapa namnukuu, anasema: kwangu ni mara ya kwanza kukutana na Kagera Sugar, ila ninazo taarifa za kutosha kuhusu wao. Ni timu nzuri yenye uwezo na kupenda kucheza mpira, ila maandalizi mazuri tuliyofanya ndani ya muda mfupi, naamini tutapata ushindi dhidi yao. Waliweza kuzungumza hivyo Benchikha ama kocha huyu mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi mara baada ya kuweza kuhojiwa na kuzungumza kuhusiana na mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha klabu ya Wekundu Msimbazi pamoja na Kagera Sukari ama Kagera Sugar, ambapo itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni ya leo. Lakini pia tumezungumza na msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambapo mapema jana alikuwa anazungumza na vyombo vya habari, lakini pia akiwakaribisha mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi uwanjani ili kuweza kujaza uwanja na kuweza kuonyesha hamasa zaidi na morali na kuwatia morali zaidi wachezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo kwa yeye ameweza kuzungumza na kusema hivi, hapa namnukuu, anasema timu ipo katika ubora wake sasa, ni jukumu la mwanasimba kuiunga mkono. Jamhuri ya Simba tunaitangaza kama siku ya Jumanne kufanya kazi ni nusu siku, ikifika saa 6 tunafunga ofisi. Baada ya hapo tunakwenda uwanjani, na kama una bosi muombe ruhusa mapema. Kama bosi ni mtata tuwasiliane ili tuongee naye. Jumanne itakuwa ni mnyama Tuesday half day. Slogani ni haijakwisha hadi iishe. It's not over until it's over. Matawi 50 ya mwanzo kujaza magari yataruhusiwa kuingia ndani ya basi lao na ndani na basi lao, lakini pia kuna executive ticket kwa wanaohitaji wafike ofisi ya Simba kuanzia tiketi 20 mtapewa na Target Pass. Aliweza kuzungumza Ahmed Ali. Hii ni kuhusiana na mchezo ambao utachezwa siku ya Jumanne ukikutanisha klabu ya Wekundu Msimbazi pamoja na Wydad Casablanca. Ni michuano hii ya kimataifa ambapo mbali na kusema haya yote aliweza kuzungumza na kusema kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi itaonyesha namna ambavyo itatinga hatua ya robo finali siku hiyo ya Jumanne. Aliweza kuzungumza hivyo Ahmed Ali, lakini tulipomuuliza kuhusiana na swala zima la mchezo ambao unakwenda kufata, kwa maana mchezo unaochezwa leo, basi aliweza kufunguka na kusema kwamba timu iko vizuri na kinachotakiwa ni mashabiki waweze kutinga uwanjani ili kuhakikisha kwamba wanatoa sapoti ya kutosha kabisa. Hapa namnukuu, anasema maandalizi ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar yanakwenda vizuri na nyie wote mnaona tulivyoimarika. Wamekuja wakati mbaya, tunakwenda uwanjani tukiwa na uhakika 100%. Kesho saa 10 tunakwenda kuchukua alama 3, lakini pia itakuwa mechi ya kwanza kwa mtaalamu kocha Abdelhak Benchikha. Mechi ya Kagera Sugar ni maandalizi ya mechi dhidi ya Wydad na tiketi zake zitaanza kuuzwa kesho. Mechi dhidi ya Wydad itakuwa tarehe 19 Disemba 2023 saa 10 jioni, na tutaingia tukiwa na option moja tu, kushinda. Tutaweka rehani roho zetu ili kushinda. Viingilio vya mchezo dhidi ya Wydad aliweza kuvitaja hapa, ambapo mzunguko alisema ni shilingi 5,000 huku VIPC ikiwa ni shilingi 10,000 fedha za Kitanzania, VIPB ikiwa ni shilingi 20,000 huku VIPA ikiwa 30,000 na Platinum ikiwa ni shilingi 150,000 fedha za Kitanzania. Mwisho kabisa aliweza kuhitimisha na kusema Wydad watakutana na moto wa volcano siku hiyo, lazima wakae Na tushinde mechi hiyo. Ina wahitaji zaidi wana Simba, ni mechi ya kutengeneza njia ya kwenda robo fainali. Simba sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Aliweza kumalizia hivyo Ahmed Ali pale tulipomoja kuhusiana na ishu nzima ya mechi ya Kagera, lakini pia tulipoweza kuzungumza pia kuhusiana na ishu ya mechi ya tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo inakumbukwa mara ya mwisho walipokutana pale Morocco, basi Wydad iliweza kuchukua alama tatu dhidi ya Simba ikifunga goli dakika za mwisho kabisa, hasa zile dakika za nyongeza, na kuweza kutoka kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na sasa inaelezwa kwamba wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wana rejea tena. Niko na taarifa pia kumuhusu Aubin Kramo, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mara baada ya kuweza kukaa benchi kwa muda baada ya kuweza kuumia na kuweza kufanyiwa matibabu, na sasa niko na taarifa ambayo inamuhusu na nitakuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha umesubscribe alafu unaendelea kusalia papo hapo ulipo ili uweze kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tunazileta kila zinapojiri. Lakini nikujulishe pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni rasmi sasa wameweza kukubaliana na Misso Misondo, DJ Misso Misondo, ili waweze kutumbuiza katika mechi ambazo zinakuja za klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo ni rasmi kabisa siku ya jana waliweza kutangazwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi katika press conference ama katika mkutano wa waandishi wa habari, ambapo Ahmed Ali pia alionekana akiwa ametupia vijimavazi vile ambavyo wanavaga Misso Misondo ama DJ huyo ambaye anakuwa na crew yake nzima ama madensa wake ambao wanakuwa wakitumbuiza hivyo. Na yeye pia Misso Misondo amesema kwamba wana Simba wajitokeze kwa wingi, waje wapate show ya Misso Misondo, na wale wazee wa kucheza hiyo siku wataona vizuri kabisa, na Ijumaa wataachia remix kwa ajili ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao ni leo nadhani. Wacha tuone, tutasubiri remix hiyo na sisi Zoomer Online TV pia tutakuletea. Basi kwa uchache sana naomba nipitie maoni mbalimbali ya wadau ambao wameyatuma kupitia hapa Zoomer Online TV, na wewe endelea kuweka maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma bila hiana kabisa kabisa. Hakikisha umeyaweka na sisi tunayasoma. Lakini pia kuanzia siku ya Jumamosi, kwa maana ya kesho, tutakuwa na lile swali la wiki ama swali la siku, swali la siku ambalo litakuwa linampa mtu zawadi. Ni swali la kimichezo, litakuwa ni swali jepesi sana, lakini linaweza kukupa zawadi kutoka Zoomer Online TV msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Huyu anaitwa Mohamed Gulamali anasema Kapombe, Manula, Mohamed Hussein Chama waondoke hapo Simba. Haya, amesema hivyo. Akasema tena na wako baadhi ya viongozi hapo Simba wanahujumu Simba, waondoke. Asante sana. BM Basha anasema, BM Basha TV anasema Simba kazi kazi. Haya, asante BM Basha, wasalimu hapo ulipo. Bakari Makalo anasema Afei ataongeza ubora wake kama atatua kwa mnyama mapema, atapata nafasi ya njia ya kutoka Tanzania. Haya, amemalizia hivyo. Sangaeli anasema nitaamini akitua da. Haya, utaamini akitua da, basi atatua da na utaamini. Asante sana. Huyu hajaweka jina lakini anasema mkumbuke kuwa haya, mna kutudanganya sisi wana Simba tumechoka. Mwatakiwa mkileta majina kamili la mchezaji iwe ni kweli, sio mtufanye wa mbumbumbu, sawa? Amemalizia hivyo. Haya, anaongea na viongozi wa Simba bila shaka. Ishu ya Manzo kilizua mengi. Haya, Edward Mizambwa anasema Simba inaye kiungo mzuri sana mkabaji. Ninyi waandishi. Haya, asante sana. Unadhani Kanuti? Haya, anamzungumzia Kanuti. Asante kwa taarifa hiyo. Haya, huyu anaitwa nani huyu? Ala. Huyu anaitwa hajaweka jina, anasema ya itapendeza sisi mashabiki, furaha yetu ni tuone Simba inacheza mpira kuonekana na pia ushindi. Haya, asante. Huyu hajaandika jina pia anasema we acha tu. Haya, amesema hivyo. Huyu anasema Hussein aondoke, utakuja wewe, tumia akili, acha hii. Haya, sijui nani alikuwa anaambiwa hilo. Sijui nani kasema Hussein anaondoka. Haya, mambo ni makubwa hapa. Haya. Huyu anasema asante Joel Michael, nimeona ujumbe wako pia sana vile ambavyo umeutuma. Basi endelea kutuma komenti yako, lakini pia tutakuwa na swali. Nimesema kuanzia Jumamosi ya kesho tutakuwa na swali kwa wasikilizaji, na atakayejibu vizuri basi ataondoka na zawadi kutoka Zoomer Online TV. Nikushukuru wale subscribe na kuigusa alama kengele ambao hujafanya hivyo, fanya hivyo basi ili uweze kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo, na uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Nikutakie Ijumaa iliyo njema, usiache kuifuatilia mechi dhidi ya Simba na Kagera Sukari saa 10 kamili za jioni. Hii ni Zoomer Online TV.